Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa hiyo watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hiyo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki.
Nafikiri sasa ni wakati wa mkoa kukimbia, na inawezekana mamlaka kwa namna hiyo wameona Mheshimiwa Makonda atasaidia. Tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maendeleo yetu sote.
Wananchi wa mkoa wa Arusha, kamwe sitawageuka, kamwe sitaungana na mafisadi kukandamiza haki zenu, na siku zote nitakuwa sauti yenu mpaka ukamilifu wa damu. Kwa hiyo nitakuja kwenye wilaya zote sita, tutafanya mikutano ya hadhara, tutafanya mikutano ya ndani.
Ni kiongozi mzuri. Yeah, kwa hiyo taswira ya watu wengi wa Arusha inajengeka kwamba wanamwamini kwa sababu ni kiongozi ambaye ameshaongoza Arusha. Sio mara ya kwanza kuwa kiongozi, alishaongoza mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kasi ile ambayo alikuwa nayo Dar es Salaam, tunaamini pia kwamba atakuja na kasi ile ile.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunataka viongozi kama hawa. Mwenyezi Mungu atuongoze na viongozi ambao wanapenda haki, sio viongozi wa kuanza kupita huko kurudi hivi. Na tulikuwa tunatamani sana mkoa wetu upate viongozi kama Makonda. Matarajio yetu sisi tunaamini kwamba atatenda haki na atafanya kazi katika mkoa wetu wa Arusha, na Arusha itazidi kupaa zaidi na zaidi. Kwa kweli hii ndo mara ya kwanza sijawahi kuona mkuu wa mkoa yoyote ambaye anakaribishwa kwa staili hii, watu kujitokeza kwa staili hii. Huyu ndo wa kwanza na nafikiri sidhani kama atatokea mwingine.
Kwa kweli sisi kama chama cha walimu, lakini na walimu kwa ujumla, tuna matarajio makubwa sana. Ni Makonda tunamfahamu utendaji wake, na sisi walimu tuko tayari kumpa ushirikiano mkubwa, na tuko tayari kwa sababu sisi ni waelimishaji wa jamii, sisi ni waelimishaji wa taifa hili. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi zetu kwa bidii, na mimi niwatie moyo walimu, tufanye kazi zetu kwa bidii, na hatimaye kupitia kwa RC huyu ambaye mkuu wa mkoa ambaye amefika, tutapata haki zetu zote.
Kwa kweli tuliona amerudisha ile ari ya kufanya kazi, kama anavyosema kwamba amefika atasimamia mambo yake sita, atahakikisha haki kwa kila mtu inapatikana, atahakikisha kwamba uwajibikaji, kwa mfano katika ofisi za serikali, hospitali, yani kila mahali.